Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 21 of Ramadan, mashallah. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please make sure una subscribe na pia naipatia video hii ni thumbs up inshallah. Kama kawaida yetu, kwa leo tulianza na kuchemsha viazi. Hivyo vilikuwa ni viazi vya katlesi na hii ni kuku ya hiyo katlesi. Mashallah, nilipenda shape ya hii ni kuku, ilikuwa na shape ya heart. Naona vile. Na kwa hapo kando tumeshashambua vitunguu pamoja na kitunguu saumu.
Na viazi.
Viazi hivyo vimeshachemka, hata vishaiva, tutavidrain maji. Na hii ndio hiyo kuku nimeikatakata into small pieces, tukaispice. Na kwa hapa kando naona sijabandika, niko na nyama ya kima ama minced meat, limeshika donge, so tunaliacha kidogo. Na hapo alikuwa napondea kitunguu saumu, yani garlic ginger paste. Vegetables tulivyomaliza kukatakata tukachanganya kwenye kuku yetu iliyoiva. Na hii ndio hiyo kima tuliibandika, nao pia imeiva, unaona tumeitilia na vegetables. Mashallah, hii kima itakuwa ni kima ya sambusa. So kuku ni ya katlesi na hii ni kima kwa upande huu ni ya sambusa. Na hapa hii ni viazi. Hivi ni viazi vyetu vya katlesi, tushavitilia vegetables, tutavispice, tuongezee chumvi kidogo, kindimu kidogo ndani, tuweke na binzari, kisha tutaungia nayo katlesi. Na kwa hapa tulikuwa tunafanya juice. Leo tulifanya juice ya passion pamoja na carrot. So tunaziblend hivi kwa pamoja kama hivyo, alafu kisha tunaweka kwenye kichujo, tunachuja, kisha tutaongezea na sukari, yani kile kiasi utakachopenda wewe mwenyewe. Ukipenda sukari nyingi haya, ukipenda sukari kidogo haya. Na kwa hapa alikuwa tunachoma vitunguu. Hivi vilikuwa ni vitunguu vya biriani. Leo kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa, tulikuwa tunafanya biriani, na huu ni mchanganyiko wa tomato. Na kwa hapa vitunguu vilivyoiva tukaviweka kando, tukaanza kuchoma viazi. Hivi viazi tumevitilia rangi, na ule mchanganyiko wa tomato pale tumetia tomato, pilipili boga na spices za biriani ama spices za pilau ni hizo hizo same. So huwa tunaziweka kwa pamoja, tunaziblend pamoja pamoja na maziwa, either maziwa fresh ama maziwa ya mtindi. Tulivyomaliza vitu vya rojo, tukabandika maji. Haya maji tumeatilia chumvi, yatakuwa ni maji ya mchele. So naacha paka maji yachemke, sinaona vile yangu yamechemka. Kisha mchele ambao tumeoroweka for at least 20 minutes tunautilia kwenye hayo maji yetu yaliyochemka. Na nasisitiza maji yana chumvi, kwa sababu maji yasipokuwa na chumvi mchele wako utakuwa tasteless. So mchele ukishakuwa 90% cooked utaudrain. Naona wangu nimeudrain, afu kisha kwenye sufuria natia mchele kidogo kama hivyo. Alafu hii ni food color, ile egg yellow ama tunaita rangi ya biriani, utainyunyizia kwa kiasi. Kisha vile vitunguu tulivyovikaanga pale mwanzo tutachukua kidogo, sio vote, ni kidogo tu kwa sababu vingi vitaingia kwenye rojo la biriani. So kidogo tutavitupilia kwenye mchele. Alafu hizi ni binzari nyembamba, tutatia pia kidogo tu binzari nyembamba. Alafu ule mchele uliosalia tutaumimina wote, kisha tutarejelea hiyo hiyo same step, yani tutautilia binzari nyembamba ama jira. Hapo nautengeza kwa sababu nataka uwe evenly. Alafu tutautilia rangi kidogo. Rangi yangu ilikuwa mahali pamoja, so nikaona afadhali niitandaze ndio rangi iwe kila mahali, yani kila mchele uweze kuwa na rangi. Kisha tutaitia jira kiasi kama hivyo, tutupilie na vitunguu. Kisha tutanyunyizia na mafuta. Na mafuta mimi natia kijiko kimoja tu kwenye huu mchele, ni mchele wa kilo 1, kijiko kimoja kinatosha sawa sawa. Sasa what I do, nanyunyizia mafuta, yani kila sehemu kuwe utakuwa na mafuta. Alafu hapa hunu mchele ama hunu wali uko kwenye moto mdogo mdogo. Ni raha mchele wako kupika kwenye moto mdogo mdogo kwa sababu unakaukia vizuri yani. Alafu tutachukua aluminium foil tufinike. Aluminium foil ina uwezo wa kutrap ile umande umande ama yale maji maji, tuseme ile steam inakuwa retained pale pale, maanake steam kama itakuwa ina escape itafanya maji maji, na maji hayo yataweza kuingia kwenye mchele, alafu yatafanya mchele wako either utote ama usitokee vizuri, yani usitoke mmoja mmoja.
So tutaufinika kama hivyo, kisha tufinike na finiko lake. Na kwa hapa kando tulikuwa tunakaanga tambi, so tukakaanga tambi, zilipokaangika tukazimiminia maziwa, sukari, na hapo tuko tunatilia iliki. So hizo tambi tutazipunguzia moto mpaka ziweze kukauka. Na kwa hapa alikuwa yenyewe tunamalizia kufunga sambusa. So ufungaji wetu leo ulikuwa ni mara mbili, sambusa pamoja na katlesi. Na hizi ndo katlesi nazo pia tunamalizia. Naona nyama yake ni ya kuku, so hizi ilikuwa ni katlesi ya kuku. Na unaona kiazi vile kilivyo, kiazi chetu kiko very nice mashallah. So nikarejea jikoni, kurejea jikoni nikaangalia wali wangu ama mtele. Naona vile uliko mashallah, umetokea mmoja mmoja mashallah. So ni idea nzuri ya kukava mchele wako ili usikuwe na excessive moisture. Na kama kwa kawaida huwa nawaambia sambusa ili zitoke bila vipele ama zitokee vizuri, tunazitia kwenye mafuta yaliyo baridi. Yaani sambusa zitaivia na mafuta mdogo mdogo, vile kila mafuta yanavyopata moto nao sambusa nazo pia zitakuwa zinaiva. Na kwa upande huu tulikuwa tunachomea chapati, na chapati zetu ndio hizi mashallah. Na kwa leo vyakula vyetu tulivyovifanya, tulikuwa na katlesi, ndio hizi zile katlesi zetu. Na kwa hapa tulifanya sambusa, ndio hizi sambusa mashallah, na viazi vya slice kidogo kwa kando. Na huu ndio ule wali wetu. Naona wali wa biriani umetokea vizuri mashallah. Na hii ndio rojo, unaona vile rojo lilivyo, rojo letu kavu, yani halina urojo mwingi na wala halina mafuta mafuta. Rojo kama hili huwa ni nzuri kwa sababu halikinaishi kabisa, unaweza ukala biriani jingi mashallah. Na kwa hapa ndo chapati zetu, na kwa kando pia tulichoma kuku kidogo, ndio huyo kuku wa kuchoma. Na kwa kitu cha tamu ama kitu cha sukari tulikuwa na Zainab's Fingers. Hizi Zainab's Finger kama tuna sambusa lazima zitakuwa, kwa sababu manda huwa nyingi, kisha zile excessive manda tunazigeuza tunazifanya Zainab's Finger. Na pia tulikuwa na tambi na juice pamoja na chai. Karibuni.